Ni kweli kabisa tumepokea ofa kutoka timu nyingi kweli kweli tulizozitaja na nyingine kubwa zaidi zikihitaji huduma ya Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi po majukumu yake ya timu ya taifa, tunamtakia amalize salama majukumu yake, arejee nyumbani. Kuhusu kuondoka Young Africans, yeye Fiston Kalala Mayele ndio atakuja kuuambia uongozi wa Young Africans na sisi tutamwambia kwamba tumepokea ofa kutoka sehemu mbalimbali, wewe tathmini yako ikoje? Sisi kama uongozi wa Young Africans ziko hatua tatu ambazo tutazipitia kwenye sakata hili. Hatua ya kwanza ni kumwambia Fiston Kalala Mayele kwamba klabu inahitaji kuextend contract yake ya mwaka mmoja, tumuongezee muda aendelee kubakia Young Africans, aendelee kula mema ya nchi ya Tanzania, aendelee kuperform katika level ya juu ya mpira wa Afrika. Tutampa ofa yetu. Mchezaji akiona ofa yetu haijamshawishi, ofa alizopokea au zilizokuja ni kubwa zaidi, tutamsikiliza opinion yake. Akiamua kuondoka, klabu tutakwenda kufanya tathmini ya mkataba mwaka mmoja uliobakia. Tutahitajia hiyo klabu inayomtaka Fiston Kalala Mayele, na ikiilipa klabu, maana yake tutakuwa tumefanya biashara, alafu tunaingia kwenye phase ya tatu ya kutafuta replacement ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo niwaambie wanachama Young Africans, mpaka sasa hivi Fiston Kalala Mayele ni mchezaji wa Young Africans, ana mkataba mwaka mmoja na yupo majukumu yake ya timu ya taifa. Akirejea inshallah tutafanya naye mazungumzo na tutajua nini cha kufanya kutokea hapo inshallah.
Kipaumbele cha Yanga ni kipi?